Ujumbe huu ni wa Bwana kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 28 Januari mwaka wa 2023. Mama Elisha alianza kwa kusema, habari kaka na dada na familia Heartdwellers. Niliruhusu hisia zangu zinishinde tena. Derek na mimi tumekuwa tukienda kwa ushauri na kushiriki katika mfungo wa kanisa kwa siku 22 na maombi yamesaidia. Tunakutana pamoja kila jioni ili kuomba kwa saa moja. Pia tunaomba pamoja kila asubuhi na mambo yamekuwa ya matumaini na mazuri kati yetu. Hata hivyo, jana nilikutana naye ofisini kwake na nikamjibu vibaya kwa jambo alilolifanya asubuhi hiyo. Nilijiambia ningengoja kuzungumza naye ana kwa ana, na nilifanya hivyo kwa utulivu, nikishiriki tu hisia zangu na kujaribu kumsaidia kuelewa majeraha ya kihisia ya maisha yangu ya zamani na kwa nini matendo yake fulani yanaweza kusababisha maumivu kutoka kwa maisha yangu ya zamani. Nilidhani ungekuwa wakati wa kuunganishwa na kuelewana. Nilihisi kutosikizwa na kukataliwa. Pia nimekuwa nikipambana na kinyongo moyoni mwangu na wivu kwa sababu ya umakini anaotoa kwa rafiki yetu wa pamoja ambaye anapitia masuala ya ndoa. Yeye ni mshauri mkubwa kwake na yuko makini sana, lakini nilijikuta nikihisi upweke na kutosikilizwa linapokuja suala langu. Baada ya kuzozana kwetu kidogo, sote tuliomba msamaha, lakini niliweza kuhisi uchungu wa chuki moyoni mwangu. Aliondoka kusafiri asubuhi ya leo na nilijiambia tukifika nyumbani usiku huo ningeufanya wakati wa amani. Lakini jameni, hisia zangu zilipanda tena na sikufanya hivyo. Nilipofikiri ningepata uhakikisho, ilifanya mambo kuwa ya kukatisha tamaa zaidi. Kwa hivyo, asubuhi nilikuwa nikijisikia kuvunjika moyo sana na mimi mwenyewe, mpweke na kutokuwa na usalama tena. Kisha nikatoa kadi za rema, ilisema, Bwana alisikia kilio changu. Sikuhukumu, bali ninakupenda sana kila siku. Huna chochote cha kumwonea aibu mwenzi wangu mpendwa. Hakuna na hakuna mtu atakayetutenganisha. Nilitokwa na machozi tu. Kisha kadi ya pili ikasema, kaa msalabani pamoja nami. Nafsi hii iliyosulubiwa inafanana na Mwokozi ambapo anatarajia kwa sababu nzuri ya kupata faraja. Anapata msalaba, anaishi kati ya marafiki wengi, lakini hana mwingine ila Yesu. Hivi ndivyo Mungu anavyoitenda nafsi anayoipenda hasa. Rema ifuatayo ilisema, kufa kwa nafsi yako. Yule ambaye amepata upendo mkamilifu kwa Mungu hupitia maisha kana kwamba hayupo. Nikajifikiria, sawa Bwana, hii ni ngumu sana. Kadi ya mwisho ya rema ilisema, kwa wale walioogopa kuhukumiwa kuwa si wakamilifu, alitangaza hivi kwamba wanakuona wewe si mkamilifu ndilo jambo unalolihitaji. Hiyo ni baraka ya kweli, kwa kuwa unaweza kujizoeza unyenyekevu ambao inakusaidia kufikiri na kusema kwamba umejaa makosa, na pia kushangilia kwa sababu wengine wanafikiri na kusema jambo lile lile kukuhusu. Nafikiri Bwana alikuwa akisema kwa njia nzuri sana, binti, tafuta shughuli. Kisha nikazungumza na ndugu mwingine Marekani ambaye alikuwa akihangaika na mambo kadhaa. Anahisi tu utupu ndani, akijitahidi kuwa na hamu ya Bwana, vitu vitakatifu au chochote. Na mara moja wazo la kifo cha kilinge, na ni kifo cha ajabu, likaniingia akilini mwangu kwamba ni Bwana anafanya hivi ili kumfanya ajisikie mtupu ndani kuhusu mambo ya Mungu, na kila kitu kinachomzunguka, na nilimtia moyo aendelee tu kufanya kile anachojua kufanya na faraja itakuja, kwamba Mungu alikuwa akimwaga ili aweze kumjaza. Alikuwa anakufa sawa, lakini sasa ilikuwa ni Bwana akiishi kupitia kwake, na ndiyo maana hakuhisi chochote. Kisha ilinigusa kwamba Bwana alikuwa akifanya jambo lile lile na mimi na yaelekea bibi harusi wake wote, na badala ya kuhisi kuhukumiwa, tunapaswa kukubali hali hii na kumruhusu Bwana afanye kazi. Basi baada ya kushiriki katika meza ya Bwana, nilitafuta uso wake. Bwana, samahani kwa kutatizika sana katika wakati wangu wa kuabudu leo, na pole kwa tabia yangu ya mtazamo wangu usiovutia. Nina shida tu ya kuzifilia na ninanung'unika ndani, Bwana, kwa sababu ya majeraha haya ya kihisia. Asante kwa neno la rehema ulionipa. Yalinitoa machozi kwa sababu nilijihisi mpweke sana katika haya yote. Yesu alianza, unatazamia mengi mno kutoka kwake mpendwa. Tarajia kila kitu kutoka kwangu badala yake. Baada ya muda, Derrick atafika mahali pa uelewa, usikivu na huruma, lakini sasa anapambana na mapepo yake mwenyewe na kuweka juhudi kubwa kukaa mwaminifu kwangu na kwako. Anafanya ajabu mpendwa. Wewe pia hujui mashambulizi yanayokuja dhidi ya akili na hisia zake. Una mimi kwa njia ya ukaribu zaidi na urafiki, kwa hiyo una faraja kubwa kuliko yeye. Atafikia mahali hapa hivi karibuni katika kusikia sauti yangu na kuzungumza na mimi, lakini itachukua muda. Hadi wakati huo inabidi ajisababishe mwenyewe na kumfuata Roho wangu kupitia hekaheka, mipindano na migeuko anayoikabili. Kwa hiyo unaona changamoto yake ni kubwa zaidi. Unapokuwa msalabani pamoja nami, unaona kutoka kwa mtazamo wangu na sio wako. Nitakuwa mtu wa kuponya majeraha ya moyo wako kwa sasa. Endelea kuwa mvumilivu kwako mwenyewe na pamoja naye pia. Nataka uwe na uhakika wiki hii. Nataka uwe na uhakika wiki hii kumsifu kwa kila jambo. Usiseme chochote kibaya au cha kusahihisha au hata shiriki hisia zozote mbaya ulizo nazo. Shiriki na mimi badala yake, na badala yake umsifu kwa juhudi ndogo zaidi unayoiona akifanya. Najua itakuwa vigumu kwa sababu umebeba hisia zako kama vazi juu la moyo wako, na ninakufundisha kutoa hisia zako kwangu na badala yake kubeba haki yangu na matunda ya Roho. Pia umekuwa ukifanya kazi nzuri. Sio haraka sana kusema juu ya kile, usiwe na haraka sana kusema juu ya kile unachokiona na jinsi unavyohisi mara moja, lakini unafikiria na kungojea wakati ulio sahihi. Mapepo yaliwarukia nyinyi wawili jana, na kile kinachoweza kuwa wakati nzuri pamoja kiligeuka kuwa chungu. Kuwa na akili kuliko mashetani, mpendwa. Itakuwa wakati wenyu mwafaka. Watajaribu kila wakati kuharibu kwa vitendo visivyo vya kawaida na hisia hasi. Mara moja ikiwa unahisi au kuona kitu ambacho hupendi, nipe mimi. Ninaahidi muda utafika ambapo utaweza kushiriki naye kila kitu kwa usalama na usalama bila kufadhaika, na atakupokea kwa upole, upendo na uvumilivu wa kukusaidia katika mapambano yako. Lakini bado hayupo. Kwa hivyo nitegemee kwangu kwa sasa hadi nitakapomfanya awe na nguvu za kutosha kukushughulikia ukali wa kile unachopitia. Atafanya, mpenzi, na wakati huo unakuja. Kuwa na matarajio makubwa kwa kile nitafanya katika safari yako ya India. Mambo mengi sana yatabadilika Sio kwake tu bali na kwako pia. Nitaunganisha mioyo yenu, akili zenyu na nafsi zenyu pamoja kwa uzuri. Lakini nyote wawili mnapaswa kuvunjwa kwanza ili mimi niwajenge. Na ninajenga msingi huo kwa kuwavunja nyinyi kila siku katika majaribu, mitihani na mateso mbalimbali, ili mimi kuwa na kitu cha kufanyia kazi ninapomfanyia kazi. Kuwa na amani, mambo yatakwenda sawa leo. Weka tu macho yako na moyo wako kwa mimi, ukiniamini mimi na kuendelea kumwamini. Upendo wake kwako unakuwa kila siku. Amini, kwani ni kweli. Ninapopeleka kwenye barabara ya kujijua na kujitafakari. Fanya tu kile unachopaswa, mpendwa, na usijihukumu mwenyewe au kuogopa wakati anapoona udhaifu wako au kutokukamilika kwako, wala kuogopa majibu yake kwao. Omba msamaha haraka na ukubali yote ninayoruhusu baada ya hapo kama njia ya kukutakasa wewe na upendo wako. Utakaso uko moyoni mwangu kuzungumza na maharusi wangu wote. Mnaweza tu kubadilishwa, wapendwa wangu, kwa kufa. Kufa kamwe sio kuzuri au rahisi, lakini ni muhimu sana kwa ukamilifu wako, na ili uweze kujua wema wangu kweli, lazima ujifie mwenyewe. Kuna mahali katika hatua ya kwanza ya kufa ambapo ninaruhusu majaribio na kusubiri kuona majibu na kuguswa kwako. Unapofaulu majaribio fulani ya wema, basi mimi huongeza zaidi mitihani huo huo hadi uwe unatembea kwa moyo wote katika wema huo daima. Kadiri ninavyokupa mitihani mingi, ndivyo ninavyokuwa na mipango mikubwa zaidi ya kutakaswa kwako. Kwa hiyo, kuna ushirikiano unaohusika, ama unaweza kujibu katika kimwili wako au unaweza kujibu kwa wema. Ni chaguo lako la hiari yako. Kisha hatua ya pili ya kifo ni ya fumbo. Yote haya ninafanya ili kukuleta kwenye lengo kuu la nafsi, muungano kamili na mimi. Mnaona enyi maharusi wangu wapendwa, hivyo ndivyo kila mmoja wenu aliumbwa kwa ajili yake. Muungano na Mungu wenu, muumba wenu, ndiyo unapotoa maisha yako kwangu na kujazwa na Roho wangu. Ninakuja kukaa ndani yako, Baba yangu na mimi, kama inavyosemwa katika maandiko. Yohana 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hata hivyo, kuna nafsi nyingi sana ambazo hazijasalimisha mapenzi yao kikamilifu. Mili yao, akili zao, yote yao kwangu. Naam, nakaa ndani ya mioyo ya watu wengi, lakini mimi si Mungu wao wala Bwana, bali ni mwili wao na tamaa zao na anasa zao ndio Mungu wao. Kwa wale ambao nimewaita kwenye vilele kuu katika utakatifu, ninajitahidi kuunganishwa na nafsi hiyo, na hiyo ndiyo hatima ya maharusi wangu wote, ambapo kwa kweli hawaishi tena, lakini ninaishi ndani yao. Kuna tofauti kati ya kuishi ndani ya Mungu na Mungu anaishi ndani yako. Kwa wale wanaonipa mimi maisha yao na kujazwa na Roho wangu, wengi wanaishi ndani yangu. Wanafanya kazi za hisani, ushujaa na huduma ili kuvuta roho kwangu kwa ajili ya utukufu wangu, na kwamba ninathamini sana. Lakini kuna wale wasiothaminiwa. Hao ndio wachumba wangu wa kweli ambao ninaishi ndani yao. Sasa maisha hayo ni yale yanayoleta mkanganyiko hata kwa wahudumu wa kanisa langu, kwa sababu maisha yenyu mengi yamefichwa ndani yangu, mkifa kila siku kwa mapenzi yenyu, mapendeleo yenyu, Maoni yenyu kuonekana kuwa si kitu, watu bila chochote na bure hata kwa ulimwengu, kwa sababu hamna matunda makubwa ya kuonyeshwa kwa maisha yenu. Mnaishi maisha ya kusulubiwa kila siku. Lo, jinsi mnavyofanana na mama yangu! Maisha ya kawaida sana, wazi, lakini machoni pa mbinguni mnang'aa kwa utukufu mwingi, kwa sababu ni maisha yangu yanayoishi kupitia nyinyi, yanayoishi kupitia nyinyi. Kifo cha kilenge ama kifo cha ajabu ni mojawapo ya nyakati nyingi za utupu. Unaishi mara nyingi mahali pasipo na faraja, huna hisia, na wakati mwingine hakuna hamu ya kitu chochote cha kimungu au kizuri, lakini bado unajikuta ukifanya hivyo. Ni kana kwamba unapitia miondoko ya kazi ya siku hadi siku, tabu na maisha ya kunipenda mimi jinsi uwezavyo, ukinipa kile unachoweza na kujiona huna thamani chochote cha kutoa ila tabu yako. Lo, lakini bibi harusi wangu, hapo ndipo mmenipa kila kitu. Ni mimi mwenyewe ambaye nimekuweka katika hali hii ya utupu. Wakati mwingine huwezi hata kufikiria. Kila kitu ni tupu. Kitu pekee unachojua kufanya ni kuja kwangu, kukaa na mimi na kisha kuendelea na siku yako. Sikuhukumu na wala siruhusu mashetani wa kushawishi. Ni afadhali unakufa kwa uzuri. Msitafute tena hisia au faraja ili kuwa kipimo cha furaha yangu au raha juu yenyu wapendwa. Hapana, ni utiifu wako licha ya jinsi unavyohisi, uaminifu wako kunijia kila siku hata wakati ni kavu, na sadaka yako hata wakati huna chochote kinachonifurahisha. Katika dunia hii nilikuwa mtu aliyejawa na mateso na huzuni, ilikuwa sehemu yangu ya mara kwa mara. Isaya 53 mstari wa 3. Ukavu, uchungu na machozi katika maombi vilikuwa chakula changu cha kudumu mchana na usiku. Hata nilipowekwa katika huduma na umaarufu wangu ulipitia Israeli kutoka Galilaya hadi Damasko, nikiwa nimezungukwa na wengi sana waliotafuta usikivu wangu, wakati wangu, na ingawa nilikuwa na wenzangu wa dhati, wanafunzi wangu, nilihisi mpweke sana, kutamani baba yangu kuwa pamoja naye, kutamani kupata imani miongoni mwa Israeli ya mtu yoyote ambaye kweli alielewa mimi ni nani na zawadi ya wokovu ambayo ilikuwa imewajia, na sio tu kwa kile wangeweza kupata. Mimi pia nilihisi upweke. Hapo ndipo ningeomba na kuinua macho yangu kwa Baba na kukumbuka sababu ya mimi kutumwa na furaha iliyowekwa mbele yangu, kuwafanya wanadamu wote wapatanishwe nami mbinguni, ambako hakutakuwa na ladha au hisia ya upweke au hisia ya kutoeleweka au kukataliwa. Kwa hivyo ninaelewa. Biharusi wangu, vumilieni katika wakati huu wa utakaso wenyu wa kupita kiasi. Huu hautakuwa mwisho wa mimi kukutakasa, kukuondoa ili niweze kukujaza, ili kufurika hadi nafsi yako yote. Nafsi, akili, mapenzi na hisia zako zijazwe na kumilikiwa na mimi. Kwa hiyo tunakufa pamoja. Kubali kila kitu kitakachokujia ukijua kuwa ni mimi ninayekuunda, na usidharau tena mchakato huu, au tuseme kufikiria kuna kitu kibaya kwako kwa sababu ya ukosefu wa hisia na utupu unaohisi. Na aliposema hivi, ilinikumbusha rema nyingine niliyopata wiki hii. Ilisema, kubali kila kitu na uniruhusu nitende. Thamini kile kinachotolewa, kinacholetwa na kila wakati ukizingatia kuwa ni jambo bora zaidi kwako. Kuwa na imani kamili katika wema wa Mungu. Yesu aliendelea, endeleeni tu maharusi wangu, Chukua kila siku inapokuja, ukichukua misalaba ninayotuma kila siku, naendelea kunifuata na utafika kwenye mwisho unaotarajiwa. Ninawapenda watoto wangu wapendwa. Nakumbuka, hakuna chochote, simaanishi chochote kitachotutenganisha kutoka mimi na nyinyi. Hakuna kitakachotutenganisha upendo wangu kutoka kwenu. Hakuna kitu kabisa, bali tunazidi kuwa katika umoja na kila mmoja wetu hadi chombo chako kiwe changu kabisa. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Nataka nikushirikishe rema moja wa waombezi alipata wakati huo nilipokuwa nafanyia kazi ujumbe huu, ambao kwa kweli unafungamana na ujumbe wa Bwana na unathibitisha neno hili. Linasema, ni lazima tufike hatua ambapo vyote viliomo ndani duniani vikome. Nitarudia tena. Ni lazima tufikie hatua ambapo vyote viliomo duniani vikome na Mungu ndiye kila kitu kwetu. Sasa ili hili litokee, Mungu anaharibu mapenzi yetu yote ya kibinafsi. Haijalishi wao ni nini. Tunaweza kuchukua aina fulani ya ibada, kuwa desturi fulani ya uchamungu, kujaribu kuwa wakamilifu kwa kufuata njia fulani na kutafuta mwongozo wa watu wengine. Hata iweje, tujiambatanishe na Mungu, ataingia na kuharibu mipango yetu, ili badala ya amani tujikute katikati ya mchafuko na upumbavu mara tu tunaposema lazima niende hivi, lazima nimshauri mtu huyu, lazima nitende hivi. Mungu mara moja anasema kinyume chake na kuondoa nguvu zake kutoka kwa njia hizo ambazo sisi wenyewe tumechagua. Kwa hivyo tunagundua utupu wa vitu vyote vilivyoumbwa na tunalazimika kumgeukia Mungu na kuridhika naye. Tuna bahati kama nini ikiwa tunaelewa ukali wa upendo wa Mungu na kushirikiana nao kwa shauku. Tunainuka juu ya yote yapitayo na kupumzika katika yasiyobadilika, yasiyo ya kikomo.